She's pregnant. It worked. It finally worked. Can you believe it?
Oh my gosh. Thank you so much. Thank you so much.
Kweli Grayson, unaweza ukakaa kabisa comfortably, mlango uko wazi.
Ulivyokuja umetokea. Twende, uso akachokula umeana. Twende.
Kwa hali niliyomwangalia ya binti haisumbui na wala hana shida yoyote. Hii hali iliyokuwa naye kidogo ya kupanda joto na nini ni hali ya kawaida, na hii hali inatokea sana wakati mwingine kwenda mpaka kwenye miezi mitatu, baadaye anakuja anakaa vizuri. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba muondoe wasiwasi, wala msifikirie kuna chochote wala nini. Hii hali yake iko vizuri, yaani hakuna shida.
Na hiyo hali labda hiyo homa na jinsi hivyo hiyo miezi mitatu ya usumbufu hakuwezi kutokea, yani hakuna threat yoyote ya miscarriage in any way.
Hakuna. Kwa hii hakuna, yuko vizuri tu, yaani hana tatizo. Yaani yuko vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote yani kabisa. Na mmefanya vizuri kwa sababu daktari ni wito. Hata nimekuja saizi kuniita kwa ule wasiwasi mliokuwa nao kuona labda inakuwaje, lakini mmefanya kitu kizuri na mimi nimekuja nimemwangalia, yaani ni joto tu amepanda tu kidogo nini, ndio hivyo, lakini hana shida yoyote, yani yuko vizuri kabisa.
Dokta.
Kwa unasemaje?
Mimi tu kwanza nakushukuru.
Haina shida. Ni kazi yangu hiyo. Unajua ni kazi yangu. Daktari ni wito.
Kwa sababu tumeona ni vyema tukuite wewe kwa sababu ndio dokta ambaye umeanza kumshughulikia tangu mwanzo wa tatizo.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo tukaona si vizuri tumpeleke hospitali yoyote ile bila kukushirikisha wewe.
Kweli kabisa.
Lakini of course tulijawa na wasiwasi. Tuliingia na wasiwasi na mke wangu. Tukahisi labda kuna tatizo kubwa. Hello. Amka. Poa. Umelala muda mrefu.
Choka.
Ndio maana nimeamua kukutengenezea juisi nikuletee. Baadaye unataka nikupikie nini? Eti.
Mm.
Baadaye nataka nikupikie nini? Samaki wa kuchemsha?
Mm.
Amka basi.
Baby.
Amka, amka mara moja. Maana utalala mwisho ujisikie vibaya bure. Umelala muda mrefu. Nimekuletea juisi.
Yaani ndio ndugu yangu, kama nilivyokuambia kabisa. Unajua mimba za kwanza zinakuwa zina matatizo kidogo, lakini sasa hivi nimempima yuko vizuri na wala hana shida yoyote. Yaani amekaa vizuri kabisa. Mtoto. Yaani ondoa wasiwasi. Wasiwasi kwa hiyo.
Kiukweli mimi nakushukuru sana dokta.
Ndio.
Sana, kwa sababu wasiwasi ilikuwa ni hiyo. Kujua hali yake ikoje na anaendeleaje. Lakini kama atakuwa sawa kiukweli nitafarijika sana.
Safi kabisa.
Nakushukuru, sina cha kukulipa.
Sawa sawa.
Lakini na endapo kama hii hali itaendelea kuwa salama, kiukweli kwa furaha nilionayo nahisi nitafanya sherehe kubwa sana.
Vizuri.
Na ningependa hata wewe uwepo siku hiyo. Kama hutojali.
Sawa sawa.
Upumzike. Unataka kula
Chochote.
chochote ndo nini? Unataka kula nini? Unaambia kula nini?
Wali maharage.
Kweli? Wali maharage. Hutaki kitu kingine? Kabisa. Nisikaange mayai.
Yeah.
Nisikutengeneze sandwich.
Nataka kichefuchefu.
Kweli? Pole. Nitakuwa poa. Sawa? Pole. Unataka kujinyosha hapo uende ndani?
Naenda kupumzika.
Nenda ndani.
Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Shukran sana dokta, shukran sana.
Haina shida, tuko pamoja.
Amin.
Ondoa wasiwasi.
Mungu akubariki sana.
Asante, asante.
Asante sana. Karibu sana bwana.
Haya.
Hapa nyumbani bwana.
Asante, asante. Haina shida bwana.
Muda wowote bwana. Unafika, kama tuna tatizo tukikupigia tunaomba uwe unafika.
Yaani hakuna shida. Yaani hapo ni nyumbani kwangu, mimi najua kabisa. Na wewe shida ikiendelea na vipi, njoo tu ofisini, hakuna shida.
Nashukuru sana. Wala hakuna tatizo.
Asante bwana.
Nashukuru sana dokta. Asante sana.
Haya, haya, asante.
Haya, ufike salama bwana.
Haina shida, haina shida ndugu yangu. Haya.
Ujue katika hali yako hiyo unatakiwa upate juisi, unywe maji, usikose kitu chochote tumboni. Mtoto anahitaji vitu vingi vya kula kwa ajili ya. Na daktari wake anaweza kuvunja nani glasi kijinga namna hii? Yaani mimi nitengeza juisi alafu unavunja kitoto namna hii? Sasa umevunja juisi hujakunywa, unaona sasa?
Sina nia kukudhulumu.
Ninachotaka ni pesa yangu basi.
Sina lengo kukudhulumu Tainis. Sina lengo hilo Tainis.
Unatoa pesa yangu au bado unataka kupata kipigo?
Tainis unaniumiza. Naomba basi nipate wiki mbili Tainis. Nipate wiki mbili tu Tainis.
Ninachotaka ni pesa zangu, sawa?
Niko chini ya miguu yako Tainis. Tu, wiki mbili tu nipate pesa zako utazipata Tainis.
Bigi.
Hey. Hey.
Sure. Vipi? Imekwaje?
Tatizo.
Pole sana.
Du. Michelle. Tinus. Tumeshamaliza Tinus. Oh. Why Tinus? Shit.
Vipi?
Tinus.
Tinus. Tinus.
Tinus, ya. Basi.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Wewe Mama Dani. Nye. Mama Dani. Sasa nini sasa? Mimi nikajua nitoka mapema kabisa kwamba mmeshafungua vitu, mmeshapanga, jamani. Sasa au mnataka tuumbuke?
Sisi tumeshamaliza kupanga vile nani kule juu vitu. Lakini sasa hapa tunamsubiri Mike.
Mimi nikajua hivi vitu nitavikuta nje.
Hawezi hajafika bado.
Yaani Mike hajafika mpaka saa hizi. Na huyo Monica anasemaje? Hajawasiliana bado na dadake. Monica!
Monica anamalizia kupanga nguo zake huko ndani.
Hebu muite.
Monica! Monica! Sisi tunamsubiri Mike hapa aje apanguliwe haya maviti yote yanatakiwa kufunguliwa.
Hivyo huyo kaka yako yuko wapi?
Yaani hapa kwenyewe mimi nampigia simu hata hapokei mpaka sasa hivi.
Jamani. Yaani apate hata akili ndogo tu kwamba yani kitu oh. Wewe toka asubuhi tumekutuma uje utafute gari tuje tuondoke. Mpaka saa hizi unafika, umekuja na gari.
Hapana.
Sasa mbona unakuwa unatumia, unakuwa na akili za kitoto? Si unaelewa tatizo lililopo sasa hizi, itakiwa tuhame humu ndani. Au unataka ile magreda aje avunje, haribu kila kitu humu ndani?
Hapana baba, na najua nimekosea, nimeenda kinyume na makubaliano tuliyowekeana. Lakini kuna kitu ambacho kimefanya nichelewe.
Kitu gani?
Baba, unajua hili swala limenivuruga sana. Nashindwa kukaa kwa amani, nashindwa kufanya vitu vyangu vizuri na pale nalifikiria sana hili swala.
Kwa nani anayelala kwa amani? Nani anayefanya kazi mambo yake vizuri?
Naomba basi unisikilize nachotaka.
Yaani swala kukunyima amani ndio linafanya utucheleweshe si kuondoka hapa. Wakija wakituvunjia vitu vyote vinaharibika humu Mike. Vipi?
Najua. Na najua nimechelewa kuja kwa sababu kuna swala ambalo nilikuwa nalifanya. Sikutaka kuambia mapema mpaka lifanikiwe, na kweli imefanikiwa. Unajua mama, nimeweza kukaa na baadhi ya marafiki zangu ambao ni wafanyakazi wenzangu. Nimejaribu kuwaeleza namna moja ama nyingine hili swala. Wote wanasema kaka Daniel yupo sahihi. Mimi na mdogo wangu Monica, huu wakati wetu sio kuendelea kukaa nyumbani na nyinyi. Ni wakati wa sisi kujitegemea na kufanya maisha mengine. Kwa nikawaeleza swala zima, mchakato mzima, wakanipa ushauri, wakasema pale ofisini kuna mpango wa kukopeshana kwa wafanyakazi. Yaani mfanyakazi ukiwa na matatizo, unaweza ukatoa mkopo ukapewa, unakuwa unakatwa kwenye nini kama unavyojua mzee. Kwa hapo hapo nikachukua barua nikaandika maombi faster, lakini kikubwa kilichoweza kunisaidia mimi kuweza kupata mkopo faster leo leo ni Rebecca.
Rebecca?
Nahisi kaka Daniel alimueleza hili swala. Kwa alivyoona mimi naomba maombi ya mkopo kuhusiana na hili swala, akanisaidia kuweza kuidhinisha mimi niweze kupata mkopo. Kwa hapo hapo nikaandikiwa cheki nikapewa. Nimechelewa kwa sababu nilikuwa nahangaika kwenda kutafuta baadhi ya nini benki ambazo ziko wazi kutoa, lakini zote nimekuta zimefungwa.
Hebu cheki.
Lakini bado sikulala, nikatafuta baadhi ya madalali na wakanisaidia kupata nyumba. Nilipata nyumba kama 10 kwa maeneo tofauti.
Hodi hodi.
Ah. Nani? Sio Daniel.
Kwa hiyo nikapata nyumba kama 10 kwa maeneo tofauti. Kwa hiyo ni nyie tu wazee kuchagua nyumba gani ambayo unataka. Ni maeneo ya Magomeni, Mburahati, Moroko. Ni nyumba nzuri. Kwa hiyo yote mtachagua, bebe vitu, hiyo kesho niende nikadraw tuingie.
Umesema Rebecca?
Ndio, Rebecca.
Shikamoo.
Marahaba bwana.
Shikamoo.
Marahaba.
Vipi? Mimi ndio nimefika hivyo, nashangaa bado hamjamaliza kuandaa vitu. Vipi? Tungewahi ili tuondoke, maana ndio mida yenyewe ya kuhama. Si ndio?
Nasikia Dani, kuna kitu hujaelewa. Hapa mdogo wako kama alivyosema amepata mkopo. Mkopo huu umeidhinishwa na Kwa hiyo hadithi imekuwa tofauti sana kwa sababu pesa imepatikana.
Amepata?
Amepata mkopo huu umeidhinishwa na Rebeca. Pata mkopo kazini kwake, kwa hiyo hali imeshakuwa nyingine. Leo tunashukuru sana. Nashukuru kwanza, ngoja nimshukuru kakako. Nashukuru sana kwa kushukuru wewe na Rebeca kwa kuweza kutufikishia, kuweza kutusaidia kwa hali namna hii kubwa.
Karibu. Karibu kaka.
Watu wote wamekula. Jamani, mko sawa eh? Nashukuru. Unajua maana siku hii ya leo ni siku ya furaha. Ni siku ya kula nyama. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo naomba muwe free jamani. Kule nje kuna watu.
Ndio.
Kuna mama yako amekaa kule nje, lakini pia yuko na watu wengine. Usisahau, chukua nyama, zunguka kule wapitishie, sawa eh?
Sawa.
Na vinywaji na kila kitu. Hakikisha kila mtu ana kinywaji na ana nyama. Sawa? Jamani, naomba mfurahi. Na naimani kila mtu ana kinywaji, si ndio? Ukimaliza useme jamani, tafadhali. Friji limejaa. Na hapa tunakula tunakunywa mpaka asubuhi. Asubuhi tunapiga supu ya maana. Sawa bwana? Ehe, wapo wapishi kwa ajili ya supu. Bwana. Naona Johnson unatoa tabasamu la mbali kidogo. Nani Claudia? Furahi tu wala usijali, eh? Maana hii ni furaha, au sio bwana? Kwa hiyo tunywe tufurahi. Abdul, uko sawa?
Tuko sawa baba.
Sawa. Basi tuko pamoja. Haya.
Daniel.
Yes.
Tuongee.
Faragha mama.
Faragha.
Basi hamna shida. Njoo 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 tuongee bwana. Wewe.
Baba, unajua nini? Kuna mtu sawa, kuna mtu. Niko serious kabisa brother, nisikilize. Huyu binti ambaye alikuwa anatugaia vinywaji hapa pamoja na hizi nyama, sawa? Huyu binti mimi nimetokea kumpenda kiukweli kabisa. Na nielewa, na lengo langu kubwa kabisa ni kukuita hapa, nataka unisaidie.
Unajua? Yaani kwanza ulivyoanza kuna mtu humu ukawa umenitisha. Kwa sababu humu kuna watu wengi.
Ni kweli bro, lakini
Sasa nikahisi labda kuna jini au kuna mtu mwingine wa tofauti na sisi binadamu.
hapana, hapana.
Kwa hiyo unaongelea swala la hisia, mapenzi. Yupi huyo?
Huyu binti ambaye alikuwa anagawa vinywaji hapa, sawa? Yaani kiukweli kabisa moyo wangu umetokea kumpenda.
Subiri.
Nakuja. Nimekuelewa lakini kakudanganya.
Lakini nini? Sitaki hayo mambo ya lakini. Sitaki. Na kuahidi nitageuka kuwa adui yako namba moja.
Naomba ukaniitie Rebeca. Sina haja ya kuingia ndani, kwani tatizo ni nini?
Utafanya abortion whether you like it or not.
Sara. Da Sara. Da Sara, hebu ngoja, ngoja kwanza. Huyu yuko na sisi, umetukabidhi mikononi mwetu, unaanza kumchukua namna hii kienyeji.
Upande wangu sherehe imekufa.
Hii party iishe, umeelewa? Kila mtu arudi kwao and then tomorrow tutajua tunafanya nini.